Inayozunguka Ziwa Victoria, lakini kipekee nitapata nafasi pia ya kuongelea mkoa mmoja mmoja katika baadhi ya maeneo ambayo tutaona ni lazima tuyaongelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba katika kutekeleza azimio namba 1 linalohusu utoaji wa elimu, Jeshi la Polisi katika mikoa ya Kanda ya Ziwa limetoa elimu ya usalama kwa kufanya jumla ya mikutano 1596. Maeneo yaliyofikiwa katika mikutano ya uelimishaji iliyofanywa na Jeshi la Polisi ni maeneo ya mialo yote iliyopo katika Ziwa Victoria, ufukweni na kwenye visiwa. Walifika maafisa wa Jeshi la Polisi wakishirikiana na watu wengine kwa ajili ya utoaji wa elimu. Lakini pia elimu yetu ilikwenda mpaka kwenye masoko, na tunakadiria kwamba watu wanaofikia milioni 5, samani, watu wanaofikia milioni 5 walifikiwa na hiyo elimu ya Jeshi la Polisi inayolenga kujikinga, kuzuia uhalifu na kuliweka Ziwa Victoria kuendelea kuwa mahala salama pa kufanya shughuli zake za uzalishaji mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutoa elimu hiyo Jeshi la Polisi tulishirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali na taasisi kama TASAC, ingawa nimeona hapa wamehudhuria wachache, lakini tulishirikiana nao katika kuelimisha jamii. Lakini tulishirikiana na wenzetu wanaitwa Beach Management Unit, au wanakuwa kwenye fukwe za Ziwa Victoria, tulishirikiana nao. Lakini tulishirikiana na maafisa uvuvi wa mikoa na wilaya, walitusaidia katika kutoa elimu hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo, kupitia programu ya wakaguzi wa kata waliopo katika kata zetu zote ndani ya Kanda ya Ziwa, walishirikiana na watendaji wa kata katika kuhakikisha kwamba ile elimu inakuwa endelevu katika Ziwa Victoria. Nifafanue kidogo hapa. Jeshi la Polisi tunao mpango unaitwa mpango wa wakaguzi wa kata, ambao mpango huu umelenga kufikisha elimu mbalimbali za kuzuia uhalifu katika kata zote, ambapo katika mikoa hii yote inayozunguka Ziwa Victoria kata zote zina askari wa kata au wakaguzi wa kata. Mojawapo kati ya maelekezo ambayo tunawapatia kwenda kuelimisha kuhusu uvuvi salama. Kwa hiyo na hawa wamesaidia kwa kiasi kikubwa kufikisha swala zima la uvuvi salama katika Ziwa Victoria na kusaidia kuzuia vitendo vya kihalifu. Katika kutekeleza azimio namba 2, Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi tulifanya doria na misako 500. Misako 500 ilifanyika katika Ziwa Victoria. Misako hii inahusisha askari waliokuwa na wanaofanya doria katika eneo la nchi kavu, lakini waliofanya doria katika maeneo ya Ziwa Victoria na maeneo ya kule visiwani. Tunaita operation maalum, ambazo tuliweza kukamata watuhumiwa 1203 na vielelezo mbalimbali zikiwemo zana za uvuvi haramu na nyavu haramu aina ya timba zaidi ya 10,000. Pia tuliweza kukamata makokoro ya kuvuta zaidi ya 300, mitumbwi zaidi ya 200 na kasia zaidi ya 80 zilikamatwa katika mikoa yetu yote hii. Lakini pia kesi 300 zilifunguliwa katika vituo vyetu mbalimbali kufuatia hizo operation zilizofanyika, ambapo kesi zaidi ya 200 zimepata mafanikio kwa baadhi ya watuhumiwa kupata vifungo na wengine kutozwa faini, na kesi 66 bado zinaendelea kusikilizwa katika mahakama mbalimbali katika mikoa yetu. Kesi 70 zipo chini ya upelelezi zikiendelea katika hatua mbalimbali za upelelezi katika